Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ya Dominika ya pili ya Kwaresma, mwaka A wa Kanisa. Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya wito wa kuwa watakatifu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza hadi aya ya 9. Karibuni tusikilize somo la leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohane nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele zao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake akawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti katoka katika lile wingu ikisema, Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, Inukeni, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akisema, Msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Wapendwa, Mungu anatuita kuwa watakatifu. Utakatifu ndio lengo analotaka Mungu kila mmoja afikie, na ni njia pekee ya kufikia ni kumtafuta Yesu na kumfuata na kufanana naye zaidi. Kama viumbe wake, Mungu daima anatudai kumfuata Yesu siku hadi siku, kushika njia zake na namna yake ya kufikiri, namna yake ya kusema, namna yake ya kuhusiana na watu, na ndiyo kusema kuacha njia zetu binafsi na kufuata njia za Kristo kwa kuyafananisha maisha yetu na matakwa ya Mungu. Na hivi tunaitwa kuwa Kristo mwingine pale tunapoishi. Wapendwa, leo tumesikia Yesu anapanda mlimani na kugeuka sura. Kupanda mlimani ni kielelezo cha safari yetu ya kuelekea mbinguni, mahali pa juu, mbali na hali zetu za kawaida za kila siku. Safari hii inahitaji kujitoa na maamuzi thabiti kuifikia. Kila tunapokutana na Mungu anatuachia alama. Ni katika sala ndipo tunakutana na Bwana. Musa aling'ara sura alipokutana na Bwana. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 34 aya ya 29 mpaka ya 35. Tumesikia kugeuka sura kwa Yesu akiwa anasali mlimani pale. Petro, Yakobo na Yohane wanapata picha ya utukufu ujao wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuutwaa mwili wa ubinadamu na kwa kuunganisha na umungu wake, Kristo ametupandisha hadhi ubinadamu wetu na kutufanya wana wa Mungu. Ni ahadi ya maisha yetu yajayo katika utukufu. Tayari katika maisha haya tu washiriki wa maisha yajayo. Tunaendelea kugeuka sura kwa kuyafananisha maisha yetu na Mungu kwa kuziacha njia za dunia hii. Kugeuka sura kwetu kutufanye kubadilika, ndiyo kuacha sura yetu isiyofanana na Mungu na mambo yote yasiyofanana na njia za Kristo. Hii inatudai kujinyima mambo fulani fulani kama uongo, rushwa, kukosea haki wenzetu, Chuki, kulipiza visasi na mengine mengi yanayoambatana na hayo. Haya yote hayakubaliki katika hali ya utakatifu ambayo kwayo Mungu amwita kila mmoja. Tukifuata hayo, ndugu zangu, tutapata kuwa wapya. Hii itajidhihirisha katika mwenendo wetu wa kila siku wa maisha, namna tunavyohusiana na wenzetu, yaani kuwa wema, wapole, wenye msamaha kama Kristo, na hatimaye watu watamtambua Kristo kupitia kwetu. Tunapopata vikwazo na kuogopa, Yesu mwenyewe anatugusa na kutuambia, inukeni msiogope. Mguso wa Yesu unatuondolea woga na kutupa nguvu ya kuinuka, kufanya utume kwa unyenyekevu na kuyapokea mateso kwa kufuata mfano wake. Rejea pia Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya ya 29, Marko sura ya 8 aya ya 22, Luka sura ya 7 aya ya 14. Matokeo ya kuguswa na Yesu. Tunaitwa kuwa mashuhuda tunaoona kwanza na kuonesha wengine. Ndugu zangu, tukiwa bado katika kipindi cha Kwaresma, tuombe neema ya Mungu ili tuweze kumsikia daima mwanaye anayetulisha kwa neno lake, nasi tukishatakata kwa neno hilo tufurahie hatimaye kuona utukufu wake huko mbinguni.